President Rigathi Gachagua. Si awasalimie.
Andũ a Mutindwa mũgeni mũgeni kairi mũrĩega andũ a Mutindwa nĩ muona njamba itũ ĩno ĩtagwo Ruto nĩ inyuĩ mwamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio. Rais wetu, nataka tuseme asanti kwa hawa watu ya Mutindwa na Maara na Tharaka Nithi vile walituombea na wakatuunga mkono mia kwa mia katika serikali yako, Your Excellency. Mimi ndio mtu ambaye naweka kitabu ya shares vile watu walitupigia kura, na mimi nataka ni confirm watu ya Tharaka Nithi, shares yenu iko sawa sawa kabisa, na lazima mpate maendeleo. Rais wetu, hapo jana tumeona huyu mzee akitendawili, na sisi rais, watu hapa Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Aliposhikana na huyu mzee, tulimwambia mambo ya huyu mzee hatuwezi kubali, kwa sababu tunamjua ni mtu ya kumwaga damu, ni mtu ya kuleta fujo. Tukamwambia Uhuru akwende na tukafukuza yeye pamoja na kitendawili. Tulifanya hatukufanya? Ni kwa sababu rais wetu tulijua huyo mzee ni mtu ya fujo. Historia yake inajulikana kutoka 1982. After every 5 years ameleta fujo, watu wamekufa, ati ndio aingizwe kwa serikali kwa lazima. Hii mpango unaona rais inaendelea ya kuleta fujo na kulipa vijana wale wa kikundi cha haramu ni ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ati wasukume wewe uwalete kwa serikali yako. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Your Excellency, tungetaka kusema tukiwa hapa katika Mount Kenya, sisi mambo ya mauaji hatujui, mambo ya kuharibu mali hatujui. Sisi ni watu ya kuchunga mali na kutafuta mali, na ndio tunasikia mbaya tukiona Peter Munya ametumwa hapa na Raila kuchafua hapa Meru na Tharaka Nithi. Eh? Akwende. Na sisi tunasema tutakuwa na mkutano ya viongozi, ndio tuongee mambo ya huyu Peter Munya, huyu Nderitu Muriithi, huyu Kioni na huyu Mwangi wa Iria na Martha Karua. Na tunasema rais wetu, hapa katika mlima hakuna mtu atakubaliwa hapa kuja kuleta fujo na kuharibu mali. Na tunasema rais wetu, tunakuunga mkono mia kwa mia. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, ulikula kiapo ya kwamba utalinda katiba, utalinda Wakenya na mali ya Wakenya. Huyu Raila Odinga amekuwa nani? Anaua watu, anaharibu mali ya watu, rais wetu. Na mimi ningetaka hao maafisa wa polisi niwapongeze, na mimi sitaki mwekee hao alama. Wao walikuwa wamesema wanafanya maandamano ya amani, polisi wakapatia nafasi. Ndio saa ile waliona ni mauaji na wizi na kuharibu mali, wakaingia kwa hatua. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuimba lazima wakamatwe, wapelekwe katini, wafungwe. Rais wetu, tungetaka kukuambia ya kwamba katika eneo hili tunakuunga mkono mia kwa mia kwa ile mabadiliko unafanya kwa uchumi, na tunataka rais wetu apewe nafasi kwa sababu ako na nia nzuri. Rais, hao watu wanakusumbua ndio waliharibu Kenya, ndio waliiba mali ya Kenya yote, ndio waliiba mashamba ya Mau Mau, ndio walipeleka pesa Cayman Island, alafu sasa wanakuja hapa kutusumbua ati tumeharibu uchumi. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Rais wetu, sisi tulimwambia Uhuru akwende, asituletee hiyo mtu ya kitendawili. Na wewe rais, usisikize mtu yeyote anajaribu kuleta hiyo mtu karibu na wewe, kwa sababu chanzo cha shida ya Kenya ilianza na Raila Odinga na kikomo ya shida ya Kenya itaisha na Raila Odinga. Nĩguo andũ aitũ nĩ twaiguithania, nĩ tũraiguithania. Munya nĩ mũkũmũkania, nĩ mũkũmũkania. Nĩ andũ aigana marauga kania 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 kania. Rais wetu, sisi tunataka tukuambie ya kwamba you have the mandate of the people of Kenya. You won the election fair and square. There is no crisis in Kenya. Let the press and other busy bodies not create a situation that there is a problem. Rais apewe nafasi na watu katika eneo hili tunakuunga mkono na Wakenya wengine. Nitwarĩkanĩra andũ aitũ, nĩ mũkũrũgama na mũthamaki witũ, eh?
Nĩmũgũkania andũ acio? Nĩmũkũmakania? Nĩmũkũmakania? Kwa hivyo rais, sisi wetu tunakuambia katika area hii, wewe enda tembea pahali ingine. Hapa huko umelindwa na uongozi wako umeshikiliwa na hawa watu ya Tharaka Nithi na katika eneo hili la Mount Kenya East na Mount Kenya Region kwa jumla. Kiama kyanyu ni kiriku? Harambee! Harambee! Asante sana.
Huyo anaitwa Riggy G. Mmesikia vile amesema? Huyu mtu ya kitendawili tumtembeze. Aende polepole ama aende akiendanga? Aende akiendanga. Ati anatusukuma, ati anataka handshake. Kwani sisi tumerogwa ndio tuende handshake na huyu mtu? Huyo mtu akwende na akwende kabisa. So hapa niko na Mheshimiwa Muthomi Njuki. Wewe kuja. Songesha gari, songesha gari wewe. Si mnajua gavana wetu Muthomi Njuki? Haya. Awasalimie. Very good. Anaitwa Rero.